Sasa siku zote kabla hujafanya chochote hakikisha una uhakika nacho. Sasa ni asubuhi, mwamba huyu hapa anaitwa Jeff, yuko anajiandaa aende kazini. Mke wake anaitwa Tonia, anakuja anamwambia kwamba anahitaji hela kwa ajili ya kwenda kununua mahitaji ya nyumbani. Mwamba anasema kwamba sio vizuri asubuhi na mapema kuanza kuombwa hela. Anamwambia mke wake asubiri angalau mchana hivi ndio aanze kumwomba hela, lakini mke wake haelewi, anasema asubuhi na mchana kitu ni kile kile. Jamaa kucheki list, anaona chakula hakuna, magari hayana mafuta. Anashangaa gari la huyu mwanamke limeishaje mafuta wakati yeye hatoki kwenda kokote, lakini pia umeme umeisha. Jamaa analalamika sana kwamba mke wake anatumia hela vibaya. Jamaa akifika kazini anaanza kumsimulia rafiki yake ambaye anaitwa Lance kwamba mke wake kwenye swala la kutumia hela hata hajui anazipeleka wapi. Lance anamwambia kwamba huo ndio wajibu wako kwa sababu wewe ndio mwanaume kwenye familia. Lance anamshauri jamaa kwamba kwa nini asimruhusu mke wake akaanza kufanya kazi, ila jamaa anasema kwamba aliwahi kujaribu hivyo ndio ikawa balaa zaidi. Sasa jioni jamaa akitoka kazini, mke wake anamwambia kwamba baada ya kufikiria sana amepata idea ya namna ya kuongeza kipato. Jamaa kusikia idea inatoka kwa mke wake anakataa, anasema idea zote za mke wake zimekuwa zinawasababishia matatizo na hasara. Lakini mke wake ambaye anaitwa Tonia anamwambia kwamba zamu hii mambo ni tofauti, kwa sababu biashara yenyewe hata haihitaji mtaji, kwa sababu kila kitu ambacho anakihitaji kuanza hiyo biashara tayari anacho hapa hapa nyumbani. Jamaa anashtuka, anasema biashara gani hiyo ambayo haihitaji mtaji? Mwanamke anasema kwamba ni biashara ya kupangisha nyumba yao kwa muda mfupi. Maana yake wanakuwa wanapangisha sehemu ya nyumba yao kwa siku kadhaa, labda siku 3 au wiki. Jamaa anakataa kata kata, anasema hauwezi kabisa kuleta watu ambao hawafahamu nyumbani kwake. Lakini mke wake anasema kwamba wana nyumba kubwa sana na kuna baadhi ya vyumba hawavitumii kabisa, na anasisitiza kabisa kwamba hiyo kitu haitaharibu maisha yao ya kawaida, huku ikiendelea kuingizia kipato. Ila mwamba amekataa, anasema hiyo kitu hawatafanya. Sasa swala la mwanaume kukataa biashara yake linasababisha amani inaondoka ndani ya nyumba. Kila siku mwanamke analalamika, anaona jamaa anakataa biashara ambayo ni nzuri bila sababu ya msingi. Jamaa anasema kwamba biashara mbili alizozileta mara ya mwisho zote zilifeli, huku zikimfanya apoteze hela zake zote za akiba pamoja na kumwacha na madeni. Kwa hiyo hawezi ruhusu kabisa kuingia kwenye matatizo tena. Sasa mara nyingi mwanamke akiamua jambo lake aamini kwamba ameamua, pamoja na kwamba mume wake amekataa. Leo Tonia anaamua kwamba ngoja atengeneze profile mtandaoni kwa ajili ya kuanza kutafuta wateja, kwa sababu hii biashara ni biashara ya BNB, na inavyofanyika ni kwamba unaweka picha za nyumba yako mtandaoni pamoja na bei, alafu watu wanakutafuta na wanakuja kukaa kulingana na mkataba mtakaowekeana, lakini mara nyingi ni kwa siku chache tu. Tonia akaamua kutengeneza ili ikitokea mume wake amekubali, basi tayari ameshafanya maandalizi. Sasa jamaa akiwa kazini, rafiki yake Lance anamshauri kwamba hii biashara ya nyumba za wageni inaingiza hela nyingi sana, na japokuwa mke wake amekuwa na biashara kadhaa ambazo zimefeli, hawezi kujua, inawezekana hii ikafaulu, na kwa sababu pia haihitaji mtaji wowote, basi sio mbaya kumruhusu afanye kwa kumpa masharti fulani. Lance naye akiwaza, anaona rafiki yake ana point. Sasa baada ya jamaa kuona nyumba haina amani tena, ikabidi tu amkubalie, lakini akamwambia kwamba kutakuwa na masharti ambayo ni lazima kuyafuata. Jamaa akikubali tu, hapo hapo sura ya Tonia inabadilika, furaha inarudi tena, yani ni kama alikuwa anasubiri jambo hilo tu. Sasa sheria zenyewe ni kwamba: moja, watu hawatakiwi kuvuta sigara nyumbani kwake. Mbili, hataki watu wanaotumia lugha za matusi. Anataka kila anayekuja hapa awe na tabia iliyonyooka. Lakini pia ni marufuku kurudi nyumbani usiku sana. Lakini la muhimu zaidi, jamaa anasema kwamba kitatumika chumba kimoja tu ambacho kiko floor ya chini. Ghorofani ni marufuku kwenda. Mwanamke anakubali bila wasiwasi, lakini bado jamaa ana wasiwasi. Anasema kwamba vipi kama tukikaribisha mtu ambaye ni muuaji au labda ni mwizi, huoni tutakuwa tumeingia kwenye matatizo? Lakini Tonia yeye wala hajali hayo, imradi tu amekubaliwa kufanya biashara yake, yeye furaha ni nyingi sana. Anasema hayo ni mambo madogo na wala hayawezi kutokea. Sasa bila kuchelewa, wakaanza maandalizi, ikiwemo kupiga picha na kuziweka mtandaoni, na kiukweli ni nyumba nzuri na inavutia. Sasa kwa sababu hii nyumba ni ya maana sana, haikuchukua muda kuanza kupata wateja. Sasa mteja wao wa kwanza alikuwa ni Slay Queen, ana malingo alafu anadharau sana. Akifika hapa wanaanza kumwelezea masharti kwamba hatakiwi kwenda gorofani, lakini pia anaweza kutumia sebule kwa ajili ya wageni wake pamoja na jiko. Lakini huyu mrembo wala hana muda nao, anachotaka yeye ni kwenda chumbani kwake akapumzike. Sasa asubuhi yule mrembo akiwa anatoka, Tonia anamfuata, anamsalimia vizuri sana, anamwambia kama anaweza kumletea chai ama kahawa, ila huyu mwanamke anamwangalia vibaya sana kwa dharau, alafu anaondoka zake. Tonia anashangaa.
Sana, kwani hawa watu wanawatoaga wapi? Sasa baadaye Tony akija sebleni anakuta yule mwanamke alikunywa chai alafu kikombe akakiacha kwenye kochi. Anakwenda kumgongea kwamba kwa nini hakurudisha kikombe jikoni. Mrembo anasema kwamba amelipa hela, kwa hiyo hataki usumbufu, na anamwambia kwamba asirudie tena kumgongea chumbani kwake. Usiku Tony analalamika kwa mume wake kwamba wateja wana tabia mbaya sana, lakini mume anamwambia kwamba kila biashara ina changamoto zake. Sasa mteja wa kwanza anaondoka leo, mteja wa pili anakuja. Tony akija kufungua mlango anakuta kuna mwamba mmoja amesuka dread kama anavuta bangi vile. Tony anamkataa, anasema huyu hafanani kabisa na mteja wake, anamtimua, na akiona jamaa analeta shida anamuitia walinzi ambao wanamchukua na wanamtoa eneo hilo kabisa. Mume wake akitoka kazini anamsimulia, anasema kwamba kidogo tu angevamiwa leo. Jamaa anauliza kwamba amejuaje kwamba alikuwa sio mteja wake. Tony anasema kwamba alikuwa na nywele za ajabu sana. Jamaa anasema kwamba mtu anaweza kubadilisha style ya nywele zake muda wowote anaoutaka. Sasa maana yake Tony alifukuza mteja kwa sababu tu ya woga wake. Sasa mteja aliyefuata alikuwa ni slay queen mwingine. Huyu yeye alikuwa anataka kumtumikisha Tonia kama mfanyakazi wake. Akiwa amefika tu anamwambia Tonia amletee wine. Tonia anaanza kuona biashara inakuwa ngumu kwa sababu tu wateja hawaeleweki. Mchana huo huo yule mrembo akaja na washikaji wawili, wakaenda wakachukua pombe za gharama za Jeff, halafu wakawasha mziki kwa sauti kubwa, wanaanza kucheza pale. Yani ni kama wamenunua nyumba nzima. Sonia anasikia makelele akiwa chumbani kwake. Akishuka anakuta nyumba yake imegeuka kuwa club. Inabidi azime mziki na kuwatimua waende chumbani kwao. Huyu mwanamke alikuwa na wageni wa kiume wengi wa kutosha. Leo asubuhi Tony akija jikoni kwake anakuta kuna pande la mwanaume linachukua msosi afu inakwenda chumbani kwa yule mwanamke. Tony anajaribu kumwongelesha ila jamaa wala hamsikilizi, anaingia zake ndani. Yule mrembo anakuja anasema kwamba huyu ni rafiki yake na alikuwa anamwandalia chakula. Tony anajaribu kulalamika kwamba mkataba aliyowaandikia hauruhusu kuwa na wageni wengi kwa wakati mmoja, lakini mrembo naye haelewi. Anasema amelipa hela, kwa hiyo ataishi vile anavyotaka yeye. Sasa kama kawaida ya mahusiano mengine yoyote, makasiriko yote Tony akawa anayapeleka kwa mume wake. Analalamika kwamba wateja wote wanaokuja ni wa ajabu ajabu, tabia zao zinamkera sana, lakini jamaa anasema kwamba ndio changamoto za biashara, inabidi azivumilie. Sasa Tony yuko na rafiki yake leo anapiga story, anamwambia kwamba yani wateja wanaokuja wote ni wa ajabu ajabu, kwamba kuna mmoja alikuja, yeye alikuwa anawapigia kelele usiku kucha kwamba anapiga maombi, mwingine yeye alikuwa hawezi kusafisha choo baada ya kutumia. Rafiki yake anamwambia kwamba biashara kama hii, hasa hasa kama unaifanyia nyumbani kwako, inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu kila mtu anakuja na tabia zake. Sasa leo Tony anakuja amefurahi sana, anamwambia mume wake kwamba amepata mteja mwingine ambaye anataka kukaa kwa mwezi mzima. Anasema kwamba hiyo hela ikiingia kwenye akaunti yake, akaunti yenyewe itatikisika. Hiyo kitu inamfanya tamani mteja aliyepo ndani aondoke hata sasa hivi. Lakini pia anasema kwamba baada ya kuongea na yule mteja ambaye anakuja, anaonekana hana shida nyingi, ni mpole na anaongea kiustaarabu. Jamaa anasema kwamba siku zote yeye atakuwa mshauri nasaha tu, mambo yakimkaba kooni lazima atakuja kwake kulalamika. Na kweli bwana, wakati ulipofika yule mteja anakuja. Jeff anamkuta amekaa sebleni. Mrembo anajitambulisha kwamba yeye anaitwa Kayla. Jamaa anamwambia kwamba akiwa na shida yoyote asisite kuwaambia. Huyu mrembo anaonekana ni mpole na ni mstaarabu. Usiku mrembo anatoka chumbani kwake, anamkuta Jeff amekaa sebleni bado anafanya kazi. Kayla anasema kwamba ameshindwa kulala, kwa hiyo alitoka labda aangalie movie itamsaidia kidogo kupata usingizi. Kwa hiyo anaenda kukaa pembeni anaangalia TV huku Jeff akiendelea na kazi zake. Sasa asubuhi jamaa akiwa anatoka kwenda kazini, Kayla naye anatoka haraka haraka, anaomba lifti kama jamaa anaweza kumsogeza mpaka kituo cha daladala, kwa sababu amejaribu kuita taxi ila anaona inachukua muda mrefu na amechelewa anakokwenda. Jamaa anasema sio shida. Kwa hiyo mrembo anaingia, wanaondoka. Wakiwa njiani wanapiga story sana na kila mmoja anaonekana kuwa comfortable sana na mwenzake, kiasi kwamba badala ya kumpeleka kituo cha daladala, jamaa anampeleka mpaka alikokuwa anakwenda. Sasa baadaye mrembo akirudi nyumbani anamkuta Tony yuko sebleni. Kayla anaulizia kama Jeff amerudi, lakini anaambiwa kwamba jamaa bado hajarudi. Anasema kwamba alikuwa anamuulizia ili amshukuru kwa kumpeleka mpaka alikokuwa anakwenda asubuhi. Tony anasema kwamba mume wake ana roho nzuri sana na akirudi atamfikishia shukurani zake. Kayla akienda chumbani kwake, Tony anaanza kuwaza kwamba huyu Jeff ameanza mambo ya ajabu huyu. Sasa taratibu jamaa na huyu mrembo wakaanza kuwa karibu sana, kiasi kwamba leo usiku wamekaa pamoja wanakunywa wine. Jamaa akatamani sana kufahamu kuhusu huyu mrembo, akamwambia amwelezee historia ya maisha yake na kwa nini yuko hapa. Kayla akasema yuko hapa kwa sababu anajaribu kuyakimbia machungu yake. Kayla anasema kwamba mama yake alifariki kwa sababu ya ugonjwa wa moyo, na kinachomuuma zaidi ni wakati wote wakati anaumwa hakuwahi kumwambia mtu kwamba ana tatizo. Walishtukia tu siku moja wamekaa wametulia, mama anafariki akiwa amesinzia.
Na kama haitoshi, haikupita muda mrefu huyu mrembo alipata ujauzito lakini ukaharibika. Kwa hiyo akawa anajiona kwamba hana bahati na dunia yote imemgeukia. Muda wote akizungumza haya, Kayla alikuwa anatoa machozi. Jeff akamhurumia sana, akamwambia kama ameweza kupitia yote hayo na bado amesimama, basi yeye ni mwanamke mwenye nguvu sana, na anamwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa muda wote huo Tonia alikuwa chumbani kwake amelala, na baada ya kuongea na Kayla, jamaa anakuja chumbani kwake kulala. Mke wake anamuuliza ametoka wapi, jamaa anasema kwamba alikuwa sebleni anaongea na Kayla. Mke anawaka, anasema kwa nini wamekuwa karibu sana, na anamkumbusha kwamba mchana Kayla alisema anamshukuru kwa kumpeleka alikokuwa anakwenda. Jamaa anajitetea kwamba hakuna kinachoendelea kati yake yeye na Kayla, ila ni kwamba tu wanazungumza kama binadamu wa kawaida. Kiufupi, mke amemind. Sasa kama kawaida, wanawake wanakuwaga wanafiki sana wakikutana. Pamoja na kwamba Tonia amemind sana Kayla, leo akikutana naye anasalimiana naye vizuri sana na anamchekea muda wote. Kayla anamshukuru sana kwa kuwa mama mwenye nyumba ambaye hana kero, lakini pia anasema shukrani nyingi ziende kwa Jeff kwa sababu yeye ni msikilizaji mzuri na ana ushauri mzuri siku zote. Tonia anasema kwamba hakuna shida, hivyo ndivyo Jeff alivyo. Kayla anamkumbatia Tonia alafu anakwenda chumbani kwake. Kayla akiondoka, Tonia ndo anaanza kumsema vibaya huku nje kwamba huyu mwanamke hata hana aibu. Kama ujuavyo, wanawake ni watu wa hisia. Leo Tonia akamwita rafiki yake nyumbani, anamwambia anahisi mwanaume wake ana cheat na anayecheat naye ni huyu mpangaji wao mpya. Akiulizwa sababu kwa nini anahisi hivyo, anasema mume wake na huyu mwanamke wamekuwa karibu sana, wanazungumza mambo mengi sana, kitu ambacho Jeff hajawahi kufanya. Lakini rafiki yake anamwambia usichanganye ukarimu na mtu kucheat. Mume wako ni mpole na ni mkarimu, hayo mengine unayatafuta wewe mwenyewe. Lakini Tonia anakaza pale pale kwamba anahisi mume wake anamsaliti. Sasa leo kuna mwamba mmoja amekaa kibabe sana, anakuja kwenye hii nyumba. Jeff anamfungulia. Jamaa anasema kwamba yeye anaitwa Fraser na amekuja kumtafuta mwanamke wake ambaye anaitwa Kayla. Jamaa anamkaribisha sana, anamwambia Kayla yuko ndani. Kayla akiitwa anakuwa kama na wasiwasi hivi, lakini anajitahidi kuvunga. Jamaa anaonekana kufurahi sana kumuona Kayla, lakini muda wote Kayla anaonekana na uoga sana. Uvumilivu na mshinda, Kayla anakimbilia chumbani. Sasa wakiingia ndani, jamaa anaanza kumlaumu Kayla kwamba kuna uhalifu walifanya wote, halafu Kayla akakimbia akamwacha jamaa, yeye ndio abebe lawama peke yake. Jamaa anasema kwamba Kayla amekuwa mwongo sana kwa sababu kwanza anadanganya kwamba mama yake amefariki miezi 7 iliyopita wakati mama yake alifariki miaka 7 iliyopita. Sasa Jeff na mke wake wakiwa chumbani wanasikia makelele, inabidi watoke haraka washuke kwenda kuangalia kuna tatizo gani. Huku ndani jamaa anasema kwamba anampa mrembo siku chache za kufikiria na akishindwa kurudi wabebe lawama wote basi atamfanya kitu mbaya. Jeff huku nje anagonga mlango, wanauliza kuna tatizo gani, mbona wanapiga makelele? Fraser anasema kwamba hakuna shida na kila kitu kiko sawa, na anawaambia kwamba waendelee kufuatilia maisha yao, waachane na maisha ya watu. Tonia anamtoa mume wake, anasema waachane na mambo ya watu yasije yakawatokea puani. Leo Kayla anamfuata Jeff, anamwambia kwamba anaomba msamaha kwa kilichotokea jana na anaahidi kwamba hakitajitokeza tena. Jeff akimuuliza Kayla kama anahitaji msaada wowote, Kayla anasema kwamba kila kitu kiko sawa na wala hakuna shida. Sasa Jeff akitoka kazini jioni, Fraser anaanza kumtishia kwamba aache kujifanya anataka kumsaidia Kayla kwa sababu Kayla hahitaji msaada wake. Lakini Jeff naye ni mbabe, anasema kama Kayla hataki msaada wake basi yeye mwenyewe atamwambia, na anamwambia kwamba akirudia tena kumtishia ndani ya nyumba yake basi hapo ndio mkataba wao utakuwa umeisha, atawatimua haraka sana. Na anamwambia kwamba awe makini kwa sababu kuanzia sasa anaanza kumtazama. Sasa Tony akisikia kwamba Fraser alikuwa anamtishia mume wake nyumbani kwake, anasema kwamba anaenda kuwatimua sasa hivi, ila jamaa anamkataza. Anasema kwamba kuna kitu Kayla anakiogopa na bado hajakijua. Anasema kwamba hawaache kwa muda na hakuna kitu kibaya chochote kitakachomtokea. Sasa Kayla akaamua kuongeza muda wake kukaa hapo, maana yake anataka kukaa zaidi ya mwezi mmoja. Muda sio mrefu Fraser anakuja, na hapo ndo tunaujua ukweli kwamba Kayla alimpiga risasi mama yake na kumuua, na hiyo ndio sababu ilimfanya atoke kwao akimbilie huku kujificha, huku akimwachia lawama zote Fraser. Fraser anachokitaka yeye ni Kayla arudi abebe mzigo wake mwenyewe, lakini mrembo hataki kurudi. Sasa leo jamaa akiwa nyumbani kwake anasikia makelele, na muda sio mrefu Kayla anakuja na kimbia, anajificha nyuma yake. Jeff anamwambia Fraser kwamba kama anamtaka Kayla basi lazima apitie kwake kabla hajamfikia Kayla. Jamaa akasema usinitanie. Fraser alimchapa ngumi mmoja tu Jeff. Jeff akalala usingizi mzito sana. Sasa baadaye mke wake anatoka sokoni na kuja jikoni, akigeuka nyuma anamuona mume wake amefungwa mdomo na mikono. Akimfungua akimuuliza nani amefanya hivyo, anasema kwamba ni kina Kayla na Fraser. Sasa inabidi Jeff apeleke hospitali kwa sababu alikuwa ameumia. Ile ngumi ilikuwa ni nzito sana. Sasa baada ya kufuatilia wanagundua Kwamba Kayla na Fraser wote wawili wanatafutwa na polisi, na hiyo ni kwa sababu ya mauaji. Sasa Lance anachukua mapolisi na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Jeff. Wakifika wanamkuta Kayla na Fraser wanataka kukimbia, lakini kwa bahati nzuri wanawawahi na wote wawili inabidi wakamatwe. Sasa baada ya Jeff kutoka hospitali, leo amekaa na mke wake, anamwambia ni kweli hii biashara inaingiza hela vizuri, lakini kuanzia leo hataki tena kuleta mtu asiyemfahamu nyumbani kwake, lakini atakachofanya ni kutafuta nyumba nyingine ambayo hiyo ndio itakuwa ya biashara. Mke wake anafurahi kwa sababu sasa anaona mume wake anamsapoti kwenye biashara yake. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Ni picha moja kali sana inaitwa Airbnb. Sasa kwenye comments utaniambia ni kitu gani umewahi kufanya ili tu kikuletee manufaa, badala yake kinakuja na changamoto nyingi sana. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.